Nzuri. Lakini anasema mimi ni kweli niko mbali na kanisa, lakini kiroho niko pamoja na nyinyi. Kiroho ninakusanyika pamoja na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo kanisa halijui. Ni kweli macho yetu hayamuoni Bwana, lakini Bwana anakusanyika kila tunapokusanyika, kana kwamba yuko kwa mwili. Hana tofauti na wakati ule wa mitume. Tofauti yake ni kwamba hatumuoni tu kwa macho, lakini Bwana anakusanyika pamoja na kanisa lake. Kwa hiyo Paulo analiambia kanisa la Wakorinto, kwa nini kujivuna kwa mambo ya uovu? Kwa nini kujivuna kwa dhambi? Mnafurahia mwenzenu ametenda dhambi, dhambi ambayo hata mataifa haipo. Maana huyu alikifanya kitu hiki, alitembea na mke wa baba yake. Bwana asifiwe sana. Alikuwa na mke wa baba yake kama alivyofanya Rubeni. Na mnajua Rubeni hata alipo wakati mzee Israeli anawabariki watoto wake, Rubeni ni kama alitamkiwa laana. Ndio maana huoni kizazi chake kikiendelea kwa mazuri. Kwa hiyo Paulo analishangaa kanisa la Wakorinto kufurahia uovu wa namna hii. Kwa hiyo anasema japo sipo pamoja na nyinyi, tambueni kwamba roho yangu iko pamoja na nyinyi. Huyo mtu nimekwisha kumhukumu kana kwamba niko hapa. Kwa hiyo hata kama mchungaji wa mahali pale hakumhukumu yule aliyefanya dhambi hiyo au hakumtenga, lakini Paulo anasema tayari mimi roho yangu imeshamhukumu. Ndo anawaagiza kwamba mwondoeni ndugu aliye mzinzi, mwondoeni ndugu aliye mwovu katikati yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna neno zito hapa Paulo analiongea, anasema mumtoe huyo mtu, nimemtoa huyo mtu kwa mashetani ili mwili wake uhukumiwe na roho yake iokolewe siku ile ya Bwana. Sasa unaweza kaona ni kitu cha kawaida Paulo kama mtumishi wa Mungu, manake Mungu anazungumza ndani yake. Anaposema nimemtoa huyo mtu kwa shetani ili mwili wake uhukumiwe, roho yake iokolewe, na anaagiza mwondoweni huyo ndugu aitwaye mzinzi. Sasa wengi tukisoma hivi tunaona ni kitu cha kawaida. Ndio maana leo naona makanisa mengi mtu akifanya dhambi wanamtenga, na yeye aliyetengwa anaona ni kitu cha kawaida, anafurahia, na wenzake wanampa salamu na wanaongea naye. Ni mbaya sana kutengwa na mtu wa Mungu. So kitu cha kufurahia, labda huyo mtumishi awe hakuitwa na Mungu, lakini kama ni Mungu yuko ndani yake na anakaa ndani yake, manake kauli yake ni kauli ya Mungu. Yaani ni hivi, nikupe mfano unaoeleweka. Bwana asifiwe sana. Wale ambao wateule wa rais wanaposema jambo ni rais amesema. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukipuuza, unaona mkono wa sheria unakushika. Wao wanasema alisema waziri fulani. Umeipuuza mamlaka, umeipuuza serikali. Kwa hiyo mtumishi yoyote aliyeitwa na Mungu kama Paulo, neno lake ni Mungu amesema. Kwa hiyo wao waliona ni kawaida kwamba watu wanafanya uovu wa aina hii na wanaendelea kushirikiana nao na wanaendelea kusalimiana nao na kuzungumza nao. Paulo anasema mtu kama huyu hata salamu msimpe. Unapompa salamu ndugu aliye mwovu, Paulo anasema unazishiriki kazi zake mbovu. Mungu anakuona na wewe ni mmojawapo, ni mshiriki wa yale aliyoyatenda. Kama alikuwa mlevi, wewe unazungumza naye na unakaa mnasapotiana, Katika ulevi wake, Yesu anakuona unashiriki kazi zake mbovu. Kama ni mzinzi, anafanya uzinzi na wakati anasali, na wakati ni ndugu, wewe unashirikiana naye, mbingu zinaona unashiriki kazi zake mbovu. Ndicho anachokisema Paulo hapa. Kwa hiyo anaposema mtu huyu mtoeni ili mwili wake uharibiwe na roho yake iokolewe siku ya Bwana, anamaanisha kwamba aondolewe kanisani, aende nje ya kanisa, atengwe na kanisa. Sasa akiwa kule nje, yeye mwenyewe ainue mikono yake juu, aombe rehema kwa Mungu, amtafute Mungu kwa rehema, kwa toba, atafute amani na Mungu, autafute mtu uso wa Mungu usiku na mchana, akiinua mikono yake juu, Mungu, nimetenda mabaya, nimetenda dhambi mbele ya watumishi wako na mbele ya watakatifu wako na mbele yako Mungu. Anapoendelea kuishi maisha ya toba na kutafuta uso wa Mungu kule aliko, anapokutana na watu wa kanisani wampite kama hawamoni. Hata akisema halo halo halo, naomba nikuulize habari za kanisani, pita kama humoni. Ndio anachomaanisha Paulo. Anasema mtu kama huyu hata salamu msimpe. Maana yake pitiliza, we nenda. Lakini anakuita halo halo, unasimama. Habari ya kanisani nzuri. Ehe, ibada ya leo iliendaje? Ibada ilikuwa hivi na hivi. Nani kahubiri asubuhi? Fulani kahubiri asubuhi. Nini kimeendelea? Unampa kila kilichotokea kanisani. Mbingu zinaona unashiriki kazi zake mbovu. Ndio maana leo unawezekana hujazini, unawezekana hulewi, unawezekana hufanyi maovu yoyote, lakini unaushirika na wale ambao walikuwa ndugu wakatengwa na Mungu, wakatengwa na kanisa. Wewe ndo marafiki zako. Mungu anaona unashiriki kazi zao mbovu. Sisemi wale wa nje. Bwana asifiwe sana. Biblia hapa imeweka vizuri kabisa. Paulo anasema sizungumziwa kule nje, lakini anasema sisi kanisa tuna mamlaka ya kuwahukumu walio ndani ya kanisa. Kwa hiyo kanisani ni mahala pa hukumu pia, mbali ya mahala pa baraka, lakini ni mahala pa kuwahukumu wenye dhambi, pa kuwahukumu waovu, pa kuwahukumu Wakristo wanaoenda bila utaratibu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana ukisoma Matendo ya Mitume, Safira na mwenzake wamepatana kwa uovu, wanakuja wanadondoka kanisani. Hawakudondoka mahakamani, hawakudondoka kwenye vizimba vya polisi, walidondoka kanisani wakafa. Tumezoea mahali pa kanisani ni mahala pa baraka tu. Hapana, Paulo anasema ninyi mhukumuni yule ndugu aliye mzinzi, aliye mwovu. Anaposema mwovu, anajumlisha dhambi zote zinazotendwa. Ndio ametaja hapo dhambi nyingi tu. Kwa hiyo huyu mnapomtoa kanisani, yeye anatakiwa asifurahie kutolewa kanisani. Inatakiwa ajute, asikitike, kwa nini nimetengwa na watu wa Mungu. Alafu akiwa kule nje ainue mikono yake kuomba rehema kwa Mungu usiku na mchana. Mungu ni rehema. Alafu Mungu amwambie mtumishi wake kwamba nimemsamehe fulani, labda ndani ya miezi 6, labda ndani ya mwaka, labda miaka, kulingana na alivyoenda mbele za Mungu. Alafu yule mtumishi amtafute amrudishe. Lakini leo mtu akitengwa kanisani kwa habari ya dhambi haoni shida. Anasema makanisa si mengi, nitaenda kanisa lingine. Kanisa kwani ni hilo hilo tu? Kwani kanisa liko lenyewe tu? Ndio maana tunaona hali ya watu wa Mungu leo imekuwa ni ngumu sana kwa sababu ya kiburi. Anafanya anapotaka kanisani, na anapoona amefanya makosa anasema wakinifukuza, kwani kanisa liko hilo tu, nitaenda kanisa lingine, nitaenda kanisa lolote. Si kweli? Bwana asifiwe sana. Unapotengwa na Mungu, umetengwa na yote yanayomhusu Mungu.
Maana umeachwa kama yatima. Unapotengwa na Mungu ni mbaya sana. Ni bora utengwe na wanadamu ukubalike na Mungu. Sasa unaposema nitaenda kanisa lolote, hamna shida, makanisa yako mengi. Badala ya kutubia ile dhambi, angalia Paulo anachosema, mwili wake utolewe kwa shetani, ili mwili ule uharibiwe, roho yake iokolewe siku ya mwisho. Shetani akipata nafasi, yani amepewa mtu na Mungu, kazi atakayoifanya hutaamini. Kama msomaji wa Biblia unajua, baada ya shetani kupata ruksa kwa Mungu juu ya Ayubu, mnaona alichokifanya? Mnaona alichokifanya? Hali hii saa hizi unalindwa na Mungu, lakini bado anapenyeza vitu vyake. Anapopata uhalali kwamba mtu huyu tumekupa, haribu mwili wake ili roho yake iokolewe, inakuwa ni mbaya sana. Kama umesoma kitabu cha Ayubu, Biblia inasema alikuwa mkamilifu, alikuwa mcha Mungu, alikuwa mwelevu. Lakini palitokea maongezi kati ya shetani na Mungu. Na Mungu akamwambia mwili wake na uweka mikononi mwako ili usiguse roho yake. Nyinyi ni mashahidi alichomfanya Ayubu. Bwana asifiwe sana. Kwa leo kanisa alijui wanapotenda dhambi na kutengwa na watu wa Mungu, anasema makanisa si mengi bwana, nitaenda kanisa lingine. Ni kweli utaenda kanisa lingine, lakini mbingu zimekutoa kwa shetani. Mwili wako utaharibiwa, maisha yako yataharibiwa, na kama hutatubu, manake roho yako pia itaharibiwa. Lakini lengo la Paulo kusema namtolea mtu shetani ili mwili wake uharibiwe, ili roho yake iokolewe, anataka anapotengwa na watu wa Mungu aende akaombe toba, akasimame mahali pake, atubie uovu aliofanya. So atafute kanisa lingine, atubie hali yake ya dhambi. Bwana asifiwe sana. Ndio masomo tuliyoenda nayo wiki nzima. Wakati mwingine tunapokosa kushiriki ibada za katikati, tunakosa vitu vikubwa sana. Tumemwona katikati ya wiki Paulo, Daudi, namna alivyotenda dhambi na namna alivyojidhili mbele la Mungu. Alijizili na akatunga ile Zaburi ya 51. Lakini mbali ya kujizili na kuomba rehema, Mungu anamsamehe yeye, lakini anamwambia upanga hautaondoka kwenye nyumba yako. Na tukaona watoto wa Daudi walivyouana. Tukaona zinaa ilivyotembea kwenye familia ya Daudi. Watoto wake Daudi wenyewe kwa wenyewe wakawakiana tamaa, wakabakana, wakauana. Lakini Mungu alimwambia pamoja umejizili. Na Nathani kama mchungaji wake anamwambia Paulo, anamwambia Daudi kwamba umesamehewa dhambi yako. Lakini Mungu anasema upanga hautaondoka kwenye nyumba yako. Mabaya haya uliyoyafanya kwa Uria hayataondoka kwenye nyumba yako. Kwa leo kanisa linashindwa kuelewa pengine mambo hayo kwa sababu hayafundishwi. Na sisi tunaopata neema kuifundisha, wanaosikia ni wachache sana. Ni mbaya kutengwa na uso wa Mungu. Na usifikiri Mungu utamwona ndio huyu anakuambia nimekutenga. Tangu zamani Mungu ameonekana kwa uso wa watumishi wake. Usipowasikiliza wale wenye Mungu ndani ni hatari. Labda huyo mtumishi awe amejiita mwenyewe, kama tunavyowaona hao leo wanaoshindana na neno la Mungu, waliopingana na Mungu kwa kazi zao, tabia zao, tunaona kabisa wamejiita. Lakini kama ni Mungu alimuita na Mungu ndiye anayemtumia na anasimama kuomba kwa ajili ya kanisa na kesha kwa ajili ya kanisa, alafu wewe unakengeuka mbele yake na anakutamkia neno hutaki kutubu, ni hatari katika maisha. Ni hatari sana. Na lengo la kutengwa na kumtenga, Paulo anasema muondoeni yule ndugu aliye mwovu, lengo lake kwamba aende akatubu, akajisikia vibaya kutengwa na watu wa Mungu, akasimame aombe rehema, ang'ang'ane na uso wa Mungu, hata mabaya yanapomkuta Aseme ni haki yangu Mungu kunikuta haya. Ndicho alichokifanya Daudi. Mwanaye Absalomu anachukua nafasi ya utawala, anamkimbia mwanaye. Daudi anashauriwa na washauri wake, anasema haya ni haki yangu, acha yanipate, ni haki yangu kwa makosa niliyoyafanya, haya ni haki yangu. Washauri wanamwambia wewe ni mfalme, tengeneza jeshi tukapigane na mwanao, tutamwangamiza. Anasema asingepata hayo kuyafanya kama Mungu wangu asingemruhusu. Mimi ndo natakiwa nitubie uovu wangu. Kwa hiyo wakati wote Daudi ametengwa na wana wa Israeli, amemkimbia Absalomu, Daudi alikuwa anatubu. Bwana asifiwe sana. Daudi alijua hii ni haki yangu, ni mshahara wangu. Huu ni mshahara wangu wa kosa nililolifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo kanisa halijui hayo. Ndio maana unaona anaweza akafanya lolote kwa mchungaji wake na akaondoka akaenda kanisa lingine. Anaweza akajibu chochote kwenye madhabahu ambayo anasali akaondoka akatafuta kanisa lingine. Na anapoambiwa kwa habari ya uovu wake anasema msinipangie mimi, makanisa yako mengi, sio lazima. Sasa angalia maneno ya mchungaji huyu, anasema muondoeni huyo mtu, mtoeni kwa shetani ili mwili wake uharibiwe, roho yake iokolewe. Manake ni mbaya shetani anapopata nafasi ya kumshughulikia mtu. Hivi hajapata nafasi na ni bado anapambana kukupiga. Hana nafasi, hajapewa kibali ya kupiga, na bado anapenyeza vitu vinakufikia. Anatafuta kila namna ya kukudanganya, anakufikia. Je, anapopewa nafasi kwamba huyu tumekukabidhi ili mwili wake uharibiwe, roho yake iokolewe, manake anaweza kaupiga piga huo mwili kwa magonjwa kama alivyofanya kwa Ayubu. Anaweza kapiga piga uchumi unaokufanya kwa kuishi, unaotumainia kwa kuishi, ili kiburi chako kishushe. Anaweza kapiga yale kama alivyofanya kwa Ayubu. Alipiga uchumi, alipiga mwili wa Ayubu kwa magonjwa, akaua watoto wake, akaharibu kila kitu. Kwa nini? Kwa sababu alipewa uhuru wa kufanya anavyotaka. Alizuiliwa roho yake. Ndicho anachokisema Paulo hapa. Watu kama hao wapo makanisani, hasa makanisa yale ambayo bado neema ya Mungu iko. Maana kule mchungaji na mama mchungaji na watu tu fulani hivi ndio wenye kanisa. Maana wengine sadaka wanapokelea mfukoni, hawana hata uongozi. Maana hata hela wanazozikusanya hawajengi makanisa, wanajenga mahoteli, wanafanya vitu vyao kwa manufaa yao. Lakini kanisa ambalo liko kwenye utaratibu wa kimbingu, panakuwa na baraza la uongozi. Kinachopatikana na kinapotumika, baraza la kanisa linajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyu alionyesha ubaya kwa Paulo. Paulo anatamka kwamba Bwana atamlipa. Ubaya alioonyesha Iskanda ni kuongea kinyume na kilichokuwa kinafundishwa na Paulo. Na leo wako watu wa aina hii. Anachosema mchungaji, wao wanaenda kukaa wawili wawili, watatu watatu, wanaanza kufundishana kingine. Wanakaa pembeni, wanamwongelea mtumishi wa Mungu vibaya. Wanapinga maagizo yanayoshuka kwa mtumishi wa Mungu, yanayoletwa na Mungu kwa mtumishi wa Mungu. Hilo ndo kanisa la leo lilipofikia. Sisemi hapa, lakini kama ninaona dalili hizo, nasi tunaenda huko. Kama naagiza tufanye hivi na watu hawafanyi, naziona hizo dalili. Kama ninaongea tunatakiwa kufanya hiki na watu hawajali, na ni baraza la kanisa, naiona hiyo nguvu ya uharibifu. Naiona hiyo nguvu ya uharibifu. Na mtu anaona kawaida kwamba akisema ninaondoka. Leo wako wachungaji wameshindwa kuonya watumishi washirika wao Kwa sababu ya vitisho nitaondoka. Hapa haiko hivi. Bwana asifiwe sana. Hapa hutaki kuonywa, nenda. Hutaki kwenda kama Bwana anaponiagiza, nenda. Hutaki kuishi kama Bwana anavyotaka, nenda. Wako hao watumishi ambao wamepoteza neema kwamba usimwambie kitu kwa sababu ataondoka. Si hapa. Niliowaondoa ni wengi sana. Sio hapa. Au si wakati wangu. Labda mtakapokuwa na mwingine. Kuna kijana mmoja niliwahi kumwambia, njia zako sizioni kama ziko sawa. Tubu mbele za Mungu. Akaonyesha namna ya ujeuri kwa kile nilichomwambia. Nikamwambia nakupa wiki, Mungu ataniambia wewe ni kwa nini unanisumbua? Akawa hana mipaka. Anaingia kila mahali, mara yuko place, wakati Yesu ana place, mara yuko ndani ya wiki ile ile niliyomwambia. Binti mmoja kutoka kanisa la TAG anakuja hapa analia machozi. Amesema nimelala na huyo kijana na ameniahidi kunioa na amenichukulia 300,000 zangu ndani ambazo nilikuwa nafanyia biashara. Ameniondoa mahala pa kazi. Kaniachisha kazi akisema kwamba atanifungulia M-Pesa yangu, Tigo Pesa yangu. Leo nagundua kwamba ana mke na watoto. Nikamwambia, nilikwambia nakupa wiki ngapi? Moja. Bwana atanionyesha wewe ni nani. Mpaka leo ni kiguu na njia tu. Bwana asifiwe sana. Hii ni mbaya. Si kitu cha kukifurahia, ni mbaya. Paulo anaposema kwa Iskanda kama mtoto wake wa kiroho kwamba ameonyesha ubaya mwingi kwangu, Bwana atamlipa. Bwana akifanya vita na wewe utakimbilia wapi? Fikiria, tunafanya vita na shetani, tunakimbilia kwa nani? Tunakimbilia kwa nani? Vita ya Bwana na wewe unakimbilia wapi? Simama kwa miguu yako.